Rais William Ruto na mkewe Bi Rachel Ruto wametangamana na Wakristo mjini Seoul, Korea Kusini kama sehemu ya ziara yao ya kikazi nchini humo. Akihutubia waumini hao aliowataja kama hadhira kubwa zaidi yeye kuwahi kushiriki nao, Rais Ruto alilinganisha matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita na kura ya maoni ya kujua nafasi ya Mungu katika uongozi, akisema hatimaye ushindi ulikuwa ni wa Mungu. Mama Rachel Ruto kwa upande wake aliomba kanisa hilo la Presbyterian kupanua mizizi yake hadi nchini Kenya ili Wakenya wapate manufaa kama vile ujenzi wa hospitali na shule kama wanavyofanya baadhi ya makanisa nchini. Sala hiyo ya Jumatano ilikuwa mwishoni mwa ziara ya Ruto ya siku 3 nchini Korea Kusini.
I want you to know we have a strong Christian family in the Republic of Kenya. In fact, in the last election, it was not just about issues of politics, it was also a referendum on those who believe in God and those who believe in men. And those who believe in God won.
And as we've been here today, the Lord has just been reminding me of the relationship or the similarities between Kenya and Korea. Just like Kenya being a Christian country, I see Korea is a Christian country also. There are so many Christians, people that love God dearly. I see Koreans are also very hardworking like Kenyans.